Ndiyo matokeo ya maandamano yaliyochukua saa kadhaa mjini Kisumu. Mwanaume huyo akiwa miongoni mwa watu 22 waliopigwa risasi katika makabiliano ya polisi na waandamanaji. Uchungu ukionekana kumlemea. Mmoja wa waathiriwa akithibitishwa kuiaga dunia. Mwana huyu anayekisiwa kuwa mwenye umri wa miaka 6 pia alipatikana katika patashika hizo, isibainike ni vipi alijipata katikati ya ghasia hizo. Mjini Kisumu, vijana wakajihami walivyoweza, lao kueleza ghadhabu, lakini kwa njia ya aina yake. Na walipokutana na maafisa wa polisi, majadiliano yakajiri, lakini muda si muda, nyuki akachokozwa. Mazingira ya Kisumu hayakusazwa. Yote haya yakiwa ishara ya ghadhabu ya waandamanaji dhidi ya Wakenya 9 wanaosimamia tume ya uchaguzi IEBC. Nia yao ikiwa kuhakikisha wanaondoka afisini na hivyo kutumia ishara ya kifo. Maandamano hayo yakimwathiri aliyekuwemo na asiyekuwepo, wanabiashara kadhaa wakikadiria hasara, pamoja na mwenye gari hili ambalo lilikuwa la biashara ya vifaa vya elektroniki na simu. Katika kaunti ya Migori, ghasia pia hazikukosekana. Mwanaume huyu akieleza yaliyokuwa yakizunguka akilini mwake. Barabara zikafungwa, moto ukawashwa barabarani, fujo zikagubika mji mzima usikalike. Sam Gituku, Citizen Nipashe.